Paul Makonda, wakati wewe unapambana kuinasua na kuitoa jamii ya Kitanzania kwenye ushoga na usagaji, je, unajua kwamba huyu mtoto Abby Chams amepewa ubalozi wa kutangaza ushoga na usagaji Tanzania? Haujui? Haujui? Sasa MNAMBANAMBA na kujuza, MNAMBANAMBA oshi wala MNAMBANAMBA na kujuza jamii ya Kitanzania unayopambana nayo kutoa, kuyaondoa haya machafu yanayoendelea nchini. Nimekwambia we Paul Makonda kwamba huyu msichana na usichana wake na uzuri wake yuko kwenye ajenda ambayo ya kuhamasisha ushoga na usagaji Tanzania kwa vijana, hasa hasa kwa vijana. Na kwa nini wamempa? Wamempa kwa sababu yeye anaweza kupromota ushoga na usagaji. Ushoga na usagaji, kila dini inakataza watu wasio mashoga, watu wasio wasagaji. Hata Mungu alitaka kuwaangamiza wale viumbe, wale watu, wale waliompa ubalozi ni hao hao wazungu fulani ambao hawapendi Waafrika na Watanzania tuendelee tuwe na nguvu kazi yenye uhakika. Hawa ni wazungu wachache ambao hawalitakii mema taifa letu la Tanzania. Umaskini na wamaskini wa Tanzania. MNAMBANAMBA, kuna vitu ambavyo vya kuvizungumza na vitu vya kuvitoa katika jamii na kuvipeleka kuhamasisha katika jamii, lakini sio ushoga na usagaji ambao wewe Abby Chams umekuwa ni champion wa kuiharibu na kuiteketeza hii new generation ya Tanzania. I'm not gonna watch this. Watching people like you destroying young Tanzanians. Halafu tutasema eti kwa sababu tu wewe unataka pesa. Leo hii nashona, nashona tena, nashona kwenye stitch hii. MNAMBANAMBA, MNAMBANAMBA, nimekwambia kaa ukijua kwamba Tanzania ni ya Watanzania, Tanzania ni ya vijana na taifa ni la vijana, sio wazee ambao sasa hivi wanamaliza muda wake, wanamaliza muda wao kuachia vijana, na vijana unaowaingiza kwenye hili shimo la taka la ushoga na usagaji, wewe una dhima kubwa sana kwa taifa na Watanzania. Mimi MNAMBANAMBA nishashona. Halafu Abby Chams anatubambuzo, anatubambuzo. You think we are crazy? We are just innocent. We don't see. MNAMBANAMBA anaona, anaona. Unatubambuzo kwenda kutoa msaada wa maji pale Kariakoo kwenye lile janga la ghorofa lililodondoka, ukajifanya wewe mtu mwema, nia yako njema, lakini kitendo ni kibaya. Nitakwambia ukweli, ya keep it real. Kama maneno ya Trump alisema kwamba there's only two genders, female and male. Leo hii wewe Abby Chams uje kupromoti, kutangaza katika jamii ya Kitanzania ushoga na usagaji. I MNAMBANAMBA, mimi MNAMBANAMBA, keep quiet. I can keep quiet, nikae kimya over my dead body, over my dead body. I cannot watch my people destroyed by you. Wewe hapo Abby Chams ambaye unataka kutafuta kipato kwa bila kuangalia wenzio, jamii ya Kitanzania inaathirika vipi na huu ushoga na usagaji ambao wewe umepewa kazi ya kuutangaza.
kwa hawa vijana. Makonda, Paul Makonda, wakati unapambana kutoa au kuiambia jamii ya Kitanzania, wazazi wa Tanzania, wa Afrika kwamba ushoga ni adui wa nguvu kazi, mwenzio yule mtoto wa Kichaga, nikisema Mchaga haangalii pesa, nitakuwa na mkosea mzee wangu Mosha ambaye alinifundisha biashara ni kufanya biashara kupata pesa, lakini sio kuwanyonya watu au kwenda kinyume na taratibu na mafundisho ya Kitanzania. Mi MNAMBANAMBA leo hii nawaambia jamii ya Kitanzania, adui wenu mko naye, adui wenu ni Abby Chams. Adui wa vijana wa Kitanzania ni Abby Chams ambaye anapromoti, anatangaza ushoga na usagaji. So it's up to you. You can watch it, you can listen, you can live it if you want. Lakini mimi MNAMBANAMBA nishakwambia, nimeshashona, kazi yangu ni kushona na stitch inapitisha kwenye popote pale ambako kuna ukakasi na unyanyasaji. I cannot watch, see my people, Tanzanian people, my young brother, I'm upcoming young generations wawe waathirike, and then mimi ni nyamaza kimya for what? Over my dead body. Mimi MNAMBANAMBA, labda unaweza kuona I speak crazy. Yani, no man, listen what I'm saying. Angalia, sikiliza vinavyotoka kinywani mwangu mimi hapa MNAMBANAMBA. Sasa nimeshona hapo palipochanika. Kama mlikuwa hamjui, leo hii pigeni nyimbo za huyo msanii wenu Abby Chams, na wewe Abby Chams pata kile unachotaka kupata, lakini mwisho wa yote, end of the day, you will live in this world. When you live in this world, watu wataangalia kwenye usia wako wakati uko pale umelala kwenye jeneza, wataangalia usia wako kwamba wewe ulishawahi kuwa balozi wa kutangaza ushoga na usagaji Tanzania. Hiyo hayo hawatoweka wazi, lakini sisi ndo tumeshajua na leo ndo nimeshakwambia. Na mimi MNAMBANAMBA nishawahi kukusema, if you wanna die, I wanna die a hero, a hero that will never be forgotten. Sio nyie machawa ambao mnaongea vitu ambavyo mnataka kupata pesa tu, lakini sio kuikomboa na kuiokoa jamii ya Kitanzania. MNAMBANAMBA, I swear to God, this is the end of the time, and I cannot keep quiet and watch you Abby Chams, destroying the new generations. No, hapana. Na wewe Makonda, na wewe Makonda, Paul Makonda, na nimekisha kwambia kama utachukulia whatever you going to take it, it's okay. Jamii nimeshawaambia who is our enemy, who is, nani ni adui yetu sisi, nani adui yetu sisi? Hawa wazungu, wazungu wachache ambao hawaliombei mema hili taifa na vijana wa Kitanzania. Mziki wa Abby Chams utaenea kila kona ya Tanzania, and then people will dance, but people don't know behind the music. If you know behind the music, utakuwa na machungu kama yangu mimi MNAMBANAMBA, wakati jamii inakwenda kwenye drain, kwenye shimo la takataka.
We Makonda, angalia sana, watu wanakuangalia, watu wanakuamini. Hii jamii ikiondoka, msimwambie, mwambieni MNAMBANAMBA alikwambia. Leo nataka kuijuza na kuiamsha jamii ya Kitanzania. Tunakwenda wapi? Tunakwenda huko kwenye ushoga na usagaji, na tunamuona huyu mtoto wenu ameamua kujitafutia kipato kwa kuwaendesha kwa kutangaza ushoga. Huyu ndo Abby Chams, huyo mnayemsikia, na ana fans wengi sana, vijana, watoto wa kike. Huyu ni mtoto wa kike, yeye ameamua kwamba haogopi kutengeneza pesa kwa kupitia njia gani, hajui wale waliokuwa nyuma yake ni wakina nani. Yeye anachotaka ni pesa tu iende kinywani, apate umaarufu, awe tajiri, aendeshe magari makubwa. Kumbuka Kanye West alisema nimeuza mwili na roho kwa magari ya kifahari na majumba ya kifahari. Nakwambia wewe Abby Chams, huwezi kufika popote, na hiyo pesa haiwezi kukufikisha popote. Nashangaa nyie hamuoni MNAMBANAMBA. Nimeona MNAMBANAMBA, nakwambia hichi ndio kitu cha ukweli kinachofanyika sasa hivi hapa. Mnaojua ushoga una athari gani? Sasa yeye anakwambia yeye ndo anapambana na kupromoti gender equality. Do you know what that mean? Gender equality. Na kuonya Paul Makonda, wewe watu wanakuamini na wanalia kwenye miguu yako. Kwa nini nimeamua MNAMBANAMBA nimekwambia wewe hapo, sio mwingine. Najua unaliweza, una mtoto na una watoto, watoto wa kesho na kesho kutwa watakuwa kwenye ushoga na usagaji. Sasa chaguo ni lako, aidha utamwacha huyu mtoto Abby Chams aendelee kuwa mtangazaji na mwenezaji wa ushoga na usagaji hapa Tanzania, MNAMBANAMBA. Hata kuniambia mimi Bushman, I am Bushman, mshamba, but you don't know who I am. Hujui nakotoka ni wapi. Mimi niko kwa ajili ya Tanzania, na nakwambia amka kama ulikuwa umelala, amka kama ulikuwa hujui, jua nimekwambia MNAMBANAMBA. Leo hii anatangaza mziki na mambo yanakwenda, kila kitu kinakwenda. MNAMBANAMBA namshona na namshona tena, namshona sana.